Jamani, ni kweli siku ya kufa nyani miti yote huteleza. Yaani nimehangaika na maisha siku nyingi, jana nikapata jimama la kunilea. Leo asubuhi tu nimepigiwa simu limefariki. Jamani, mi leo nauliza tu, hivi nyie wanawake mnaojiuza, biashara ikiwa imenyoka kabisa, kikawaida ulale na wanaume wangapi yani kwa siku moja? Yaani binadamu bwana, nimekuja vizuri tu nikopeshe hela. Ukaniuliza ya kazi gani? Nikajimaliza shida zangu zote, lakini jibu huna hela. Si bora tu ungesema huna hela moja kwa moja ningeelewa. We dada yangu, huo huo mdomo wako huo ndo tiba tosha kwenye ndoa yako. Lakini ni huo huo mdomo wako ndo sumu kali kwenye ndoa yako. Kwa hiyo hapo ni chaguo lako na utumieje huu mdomo wako. Jamani wanawake, mimi hapo mmeniweza. Yaani nimejaribu kudati na kibogoyo, lakini mwenyewe mwendo ule ule akala na uli yangu. Jamani, hivi hii imekaje kaje hapa? Yaani mimi nipo single, lakini humo humo ndani mwangu kuna panya na mke wake kabisa, wana enjoy na maisha yao kabisa eti yani. La jamani, mapenzi haya nilimwamini nikampa moyo wangu, kashaniacha kaenda na moyo wangu. Yaani wanawake wa siku hizi wanachoangalia ni hela tu, hata huo usimamishi utauziwa hata busu. Jamani, hivi mtu akifa kwa kujinyonga tuwe tunasemeje? Mungu amempenda zaidi au yeye mwenyewe akajipenda zaidi? Nyie wanaume leo nataka niwafundishe kitu kimoja. Yaani mwanamke hata kama kupendi, ukijifanya unajua kuhonga sana, anaweza kukupenda tu, ili anaposubiria mwanaume wa maisha yake huku anakula hela zako. We dada yangu, yaani upo single lakini kuliwa unaliwa kila siku. Haya, kazi njema mama huruma. Yaani mwanaume ambaye hajawahi kuoa huwa anadhani kwamba hivi tunaichapa kila siku tuliooa. Haya ndugu yangu, subiri uoe ndio utajua kwamba hivi kuna kuichapa mara mbili kwa wiki, siku tano zote za mizozano. We dada yangu, yaani sisi tukikuona na mimba tu haina haja ya kujieleza kabisa, tunajua mchezo ulioufanya. We dada yangu, yaani mwanaume ambaye hana nguvu za kiume pesa anazo, na mwanaume ambaye ana nguvu za kiume pesa hana. Kwa hapo ni chaguo lako sasa, unahitaji nini? We dada yangu, unajijua kabisa huna shepu na umekuwa urafiki na mwanamke mwenye shepu. Kwa hiyo nataka umshike mwenzako uchawi sasa kwamba amesha kuloga au utongozwe na tongozwa yeye tu. Si ndio maana yake?